Anasema msiwasikilize wakiwatabiria. Huwafundisha ubatili, hunena maneno, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayatoki katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau Bwana amesema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake hamtapatwa na ubaya wote. Leo hii watu wanawaambia amani ya dunia sio. Sasa hivi tulishasema kwenye mahubiri yaliyopita wiki tatu zilizopita, duniani amani haipo. Sasa hivi kuna silaha za kuipasua dunia katika vipande viwili. Kuna silaha zenye uwezo wa kutimiza ule unabii unaopatikana katika Ufunuo 6 mstari wa 7 kwamba robo ya dunia watu watapigwa, watauawa kwa kukosa amani, kwa vita. Leo kuna zana hatari sana za vita dunia nzima. Lakini wanawaambia amani amani hapana. Nasema sio. Wanasema maneno yao yamepingana na macho hata ya kawaida tu. Hivi utaambiaje watu kuna amani ya dunia wakati kila nchi ina mizinga ya kupasua dunia ya kuweza kupiga bara mpaka bara? Alafu unaniambia amani amani. Uongo. Mungu anasema ni manabii wa uongo hao. Na wana tabia. Petro anasema, tutakuja kuwasoma zaidi katika Petro wa pili, mlango wa pili wote. Anasema lengo lao pia ni kutaka kujaza matumbo yao. Ukiwaangalia, angalia magari wanayoendesha. Utaambia tunataka sisi tununue helikopta, sisi tununue gari la nani, nendeni mkaliguse na ninyi mtalipata. Mtatafuta, mtalichezea, lakini hamtalipata hilo gari kwa sababu mmelichangia pesa. Ninyi nani atawachangia? Na sio makusudi ya Mungu hayo. Makusudi ya Mungu watu wote kwanza waokolewe. Sema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtapata kwa ziada kama nyongeza. Tusome Ezekiel 13:9. Ezekiel 13:9. Tunaenda haraka. Ezekiel 13:9 anasema hivi. Anasema na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo. Hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, na wala hawataingia katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi. Mungu anasema hawa hawataingia katika nchi ya walio hai, maana lugha nyingine. Leo unawaambia sijui leo mtumishi amefanya hivi, atakayeandika amina amepokea kwenye Facebook. Unasikia TB Joshua sio ametangaza unabii, watu watakao kusema amina au watakaopiga like, unakuta amefanya hivi. Amepiga o, utafikiri ni celebrity, ametengeza nywele, ametoka. Huu muda uko wapi? Amesoma Biblia saa ngapi? Anasema wanawatabiria uongo na ninyi mnakubali. Ni uongo. Wasome Isaya sura ya kwanza mpaka ya 66 waje watabiri uongo. Ukweli nitakubali. Au watabiri chochote. Hawawezi, wanasema mioyo yao wenyewe. Hawawezi wakasoma neno la Mungu. Hawawezi. Hawawezi wakasema Yeremia kwa sababu itawasema moja kwa moja. Ndio sababu wanaweka neno la Mungu pembeni ili kusudi waweze kuwatabiria watu uongo. Na watu wanasema, na watu ndicho wanachopenda. Na watu ndicho wanachopenda. Lakini wengine ni kwa sababu ya kukosa pa kwenda. Wengine ni kukosa maarifa tu, lakini nakuomba wewe unaisikia upokea maarifa.